Kwani unashuti? Unachomoka tena? Muite tu mwenyewe. Wote tumeshika hapa, ining'inize hapo ikidondoka sana. Maliza tu.
Du, dada deki walai. Sasa tunashukuru jamani.
Anaiona hapo.
Watu wa mbele sio na sido kamera jamani.
Anapata. Naomi unapata? Yupo hii hapa hiyo.
Chemistry ya timu yako leo tuliona kama ilikuwa imeshuka, changamoto ilikuwa wapi?
Kina nile kidogo baba.
Kipi?
Hiki kidogo.
Ni mchezo tumepoteza.
Kapteni, sauti kidogo.
Kwa hiyo tunajipanga kwa michezo mingine, ligi bado haijaisha, michezo mingine ipo, tunasahihisha yale tuliyofanya makosa ili tuweze kupata ushindi, tuendelee kuongoza ligi.
Yaani hapo watu wanakuwa huko nyuma wapate hata mtu mmoja.
Unadhani ni nini kikubwa leo kilichosababisha kutoperform vizuri kwenye mechi dhidi ya Yanga?
Hatujaperform vibaya, ndio maana nimesema ni mchezo. Tunajipanga, tumepoteza leo, tunajipanga kwa michezo mingine ambayo imebaki tuweze kufanya vizuri.
Swali langu mimi kapteni, kipindi cha kwanza mliweza kucheza vizuri sana. Inawezekana kama katika kukadiria, inawezekana mngetoka first half labda magoli matatu au mawili kwa bila. Unahisi mnazijutia zile nafasi ambazo mnaweza mkawa mmezipoteza kwa kipindi cha kwanza?
Kujutia ni lazima kwa sababu tumepoteza mchezo. Kwa nafasi ambazo tumezipata, makosa mwalimu kayaona, nadhani atafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi ili tuweze kuwa bora katika mchezo ambao umebaki.
Imewapunguza kasi kiasi gani kuelekea katika kuchukua ubingwa?
Amna, ni mchezo, haijatupunguza kasi, inazidi kutupa morali na tujue wapi ambapo tumeanguka, tunainuka na kufanya vizuri katika mchezo ambao umebaki ili tuweze kutimiza yale ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Neno lako la mwisho la kuweza kuambia mashabiki wa Simba pamoja na Simba Queens?
Mashabiki wa Simba wasikate tamaa, mechi bado zipo, ligi bado inaendelea, tunafanya vizuri, tunawaahidi.
Asante sana.
Hali anakuja, ondokeni.
Usivurugue setup jamani.